Sele, Mama Twali.
Vizuri. Uko wapi?
Napenda kumtambulisha Mama Zai. Wageni waalikwa wote waliopo katika ukumbi huu. Wa mwisho kabisa, napenda kutambulisha familia ya mume wangu mtarajiwa. Tupokee mikono mmoja.
Oh.
Napenda kumtambulisha besti wangu ambaye pia ni mdogo wangu.
Wacha. Asante sana, asante sana. Sherehe oye.
Anaongea bila.
Papara. Hatoi sauti kana anavyotoa mimi. Napenda kumtambulisha familia ya mume wangu. Sasa kesho mpo sebuleni mnakunywa chai, msikie ita mume wangu Bwana Sefu, ubaki, hey, unaye sauti gani anataka kuimbia? Babu ndo sauti yake amekutambulisha kwenye harusi yake. Ndo alivyozaliwa hivyo. Sasa mseme anamuibia sijui pesa za mshahara zitaisha, samahanini. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu wenye mkasi. Anaomba na kushukuru Mungu. Yeyote mwenye nia mbaya, mwenye chuki binafsi, mwenye zolba yoyote, mwenye kuongea yote, basi ashibe na alegee sehemu zake muhimu. 1, 2, 3, kata utepe wako. Kata utepe namna hiyo. Wacha wewe. Kata babu kwa raha zako, wacha. Wewe mwanamke kipochi kwenye kwapa. Vigelegele jamani, wazazi mpo. Hey, hey, wacha. Hapo sasa. Tena. Wewe. Asante studio. Asante DJ, tunaomba besti uweze kufunua kitambaa aweze kuwasha mshumaa wake wa upendo. Kabidhi kiberiti mwenyewe. Pata kuwasha mshumaa wako kwa uzuri kabisa, kuonesha jinsi gani mtoto wa kike unajua unaliweza jiko na unaweza kuwasha. Wamenia wewe kwa mapishi wewe. Hatari sana. Vigelegele kwake. Ewa. Kama uchukue kisu, kamata kisu chako. Andaa keki yako mwenyewe. Mtoto akija ogopi moto wewe kata. Kata keki. Mtoto wa kike ogopi jiko jamani. Andaa mwenyewe, mpe mwenyewe, mkabidhi kwenye sahani mwenyewe. Kamata mwenyewe, andaa chakula chako wewe mwenyewe hapo. Kata kata vipande vyako vidogo vidogo. Kata namna hiyo. Chukua uma, mkabidhi mdogo wako mwenyewe, besti yako na wewe pia. Haya, kila na kwa upendo na amani. Mkumbatie, mkumbatie, mwambie asante kwa kunisindikiza. Wacha. Hivyo besti yake, naomba uchukue keki ya hapa. Keki ya hapa, hiyo huko, hiyo.
Weke kile pale nyingine, mkabidhi apeleke ukweni kwake, ambie sasa kwetu nimetoka, sasa hivi nami ya kwenu. DJ. Vigelegele kwako. Hai, twende. Pita unawapa mikono namna hiyo. Keki. Mpelekee. Mpe ashike mwenyewe hapo. DJ mlete mwenyekiti kwa niaba ya watu wote ili aweze kupeleka keki kila mtu aweze kupata. Vigelegele kwa mwenyekiti. Hapo hapo. Sema, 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 twende. Kabidhi. Kabidhi keki. Mkabidhi keki mwenyewe. Mpe mkono, mpe mkono, mpe mkono. Acha, ayo. Mwenyekiti anaondoka namna hiyo. Kina mama mbona mpigi vigelegele jamani, mna matatizo gani? Ah, kumbe sauti mnazo. Sasa hivi ni muda wa kufungua champagne. Besti na wewe mwingine, Mama Suma ndio umeandaliwa kwa ajili ya kufungua champagne ya leo. DJ, wale kufungua champagne. Ah, na wewe. Vigelegele kwa biharusi. Vigelegele kwake. Ah, twende, wacha. Ah. Cheers. Twende. Wacha. Kwenda kwa upendo. Gonga cheers kote huko. Ewa, asante sana. Tugeuke mbele. Usishushe kinywaji chini kwa sababu ukishagonga cheers utakuwa. Gonga na wewe huku. Peleka. Pelekea wageni huko. Bi harusi, peleka wageni. Moja twende. Na huko. Twende. Asanteni sana.
Anapenda kucheka kununa kwake mama. Akikatika kidogo na dada na
Twende kwetu. Familia mpo? Mpo? Sasa hivi sauti nyingi nikisema kucheza wanainuka majirani, alafu he unaye shughuli.
Parura, utapoteza uzuri wako na ukija ukiolewa usipendeze kwa mume wako. Ay, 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 ay. Na ujichunge sana, maana utajichakaza. Na ulipunje ujana, maana utakuchakaza. Subira, subira yako mayo ipo mikononi mwake Mola Baba. Subira, subira yako mamido ije mikononi mwako mafungu saba. Anayetoa ni Mola pekee yeye, kwa kila bati na dua na jibu yeye. Usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi ukarudi na talaka. Usikimbilie mume ukaupondesha moyo, usikimbilie mume ukaupondesha moyo. Usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi ukarudi na talaka. Usikimbilie mume ukaupondesha moyo, usikimbilie mume ukaupondesha moyo. Uwe na subira, usiwe na pupa. Mola amekuumba pasipo kereke, ukimwomba yeye atakusikia. Hiyo nini mama, usiwe na mapepe, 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 mapepe. Kwa nini tungure angali mume majaliwa? Kwa nini ujichoreshe na mali yako ya akiba? Utabeba vibovu, pewe maradhi, kukimbilia mapenzi, uje upate tabu kwa mavazi, uyachukie mapenzi. Anayetoa ni Mola pekee yeye, kwa kila bati na dua na jibu yeye. Usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi ukarudi na talaka. Usikimbilie mume ukaupondesha moyo, usikimbilie mume ukaupondesha moyo. Usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi ukarudi na talaka. Usikimbilie mume ukaupondesha moyo, usikimbilie mume ukaupondesha moyo.
Kina mama oye, naomba tusikilizane ili tuweze kusikia nini ambacho watu wanamwambia Bi Halima, bi harusi wetu mtarajiwa. Na imani kwa sio wote ambao tumetoka nyumbani kwetu tuna furaha. Pengine atakapokuwa anaambiwa Halima, na wewe utakuwa unafurahi, unasema kwamba labda nikajaribu na hivi basi na mimi nyumbani kwangu kutakaa sawa sawa. Kwa hiyo ukipiga kelele, yeye mwenyewe pia atakuwa haelewi, hata wewe mwenye matatizo nyumbani kwako pia utakuwa uelewi. Sema hapa unajifanya furaha kwako una shida, kumbe una shida gunia tatu zimejaa. Habari ndio hiyo. Naanza na bibi. DJ, naomba uniletee bibi. Asante sana.
Warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana asifiwe. Mwanangu Halima, nakuhusia mama, ukakae kwa mme wako salama salimini. Yoyote maneno ya kuambiwa usiyafate, wala hatutaki marafiki wa kuwa wanakurubuni maneno ya uongo na ona yakubali. Ndiyo yangu nilionayo, asanteni sana.
Vigelegele kwa bibi.
Alaikum.
Tusikilizane jamani, kina mama, tusikilizane.
Bwana Yesu asifiwe. Mjukuu wangu Halima, mimi ni bibi yako, niliolewa na mume wangu mpaka Mwenyezi Mungu kamchukua, ndio ikawa tumetengana. Kwa hiyo
Samira Morgan, tusikilizane.
na saa yangu bibi, na kuomba ukakae vizuri kwa mume wako, umtunze mume wako kwa mapenzi mazuri, uwapende wakwe zako wote, Baba na mama pamoja. Pia mawifi zako ukawapende, ukawaheshimu kama sisi tulivyowaheshimu wifi zetu na baba mkwe wote mashemeji. Asante, ndio nasaa yangu.
Vigelegele kwake. Namuomba shangazi, sikilize maneno ya shangazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wageni wangu wote mliotoka mbali, mliotoka hapa hapa. Nina furaha sana sana, nimeona kama kweli mimi napendwa. Asanteni sana, sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Halima mwanangu, mengi tumeongea, mengi umejifunza kutoka kwangu. Halima umesoma nasari, Halima ukasoma shule ya msingi, Halima ukasoma sekondari, Halima ukafanya kazi, lakini wakati huo wote ulikuwa katika shule ambayo niite shule ya nyumbani, shule ambayo umekaa na mimi tangu ukiwa mdogo, ukiwa na umri wa miaka 3 mpaka leo umekuwa mama ambaye mtarajiwa, unaenda kuolewa. Nafikiri utakuwa umejifunza mengi kutoka kwangu. Shangazi yako nina marafiki wengi tu, lakini nina marafiki ambao ni waelewa, ni wenye kujua zuri na baya, wenye upendo na kila mtu kama mimi shangazi yako. Tangu umekuwa hujawahi kuona nimewekwa kikao, hujawahi kuona nimegombana na mtu yoyote, hujawahi kuona nimetukanana na mtu yoyote. Kila siku nakufundisha Halima, upendo utawale katika ndoa yako. Mimi na mjomba wako unaona tunavyoishi kama mtu na rafiki yake. Hujawahi kuona hata siku moja tumenuniana au tumegombana. Yaani saa zote sisi ni watu wa kucheka. Nafikiri mengi nimeshakufundisha jinsi ya kuishi na mume ni nini. Unatakiwa uwe na manjonjo, uwe na vichekesho. Mwenzio akirudi amechoka, sio na wewe umenuna. Mtafutie kitu chochote cha kumfurahisha, hata kama kachoka, uchovu utaisha. Halima, upendo wa ndugu wote wa pande zote mbili ndio utakao kuweka. Halima, mimi na mawifi zangu wako humu nilikoolewa, na nina mawifi wa kaka zangu. Nakumbuka mimi wakati naolewa natoka nyumbani, wifi zangu walilia sana, wananililia kwa upendo nilokuwa nao. Kwa hiyo Halima, nafikiri na wewe una mawifi zako, wanajua upendo wako. Kwa hiyo hautakuwa mgeni kwenye upendo wa mawifi kutoka kwa mume wako. Halima, ukampende mama mkwe wako, awe ana mapungufu awe hana, mchukulie kama mama yako. Ndoa yako itakuwa nzuri kila siku. Halima, ucheshi, cheka na kila mtu yoyote yule, usichague, usibague, wote wawe karibu na wewe. Napenda kuambia Halima, swala ndo kila kitu. Swala itakurahisishia kila kitu. Halima, shika udhu usali. Ukisali raka mbili hasira zote zinaisha. Nafikiri umenielewa. Kuna hadithi ya Mtume inasema, ataani min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Upole unatokana na Mwenyezi Mungu na haraka zinatokana na shetani. Kwa hiyo usizikaribishe haraka nyumbani kwako, uwe mpole kwa kila kitu. Mengi nimeshamwambia, nikitaka kusema huwa napenda kusema, nasema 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 nasema. Asanteni sana MC, nakushukuru, asante.
Vigelegele kwake. Maneno mpaka kwenye nani yamebaki hatari. Wewe unapenda kusema na ukiamua kusema unasema kweli kweli.
Nani anaitwa? Aje kwa niaba ya
Yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Halima mwali wangu, mimi somo yako na kuhusia mwali wangu. Mafundo niliyokufunda mwali wangu, nahisi unaelewa. Siongei mengi, naongea machache. Ndoa inahitaji upendo, ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa haihitaji hasira. Unapokwenda kwenye ndoa, hakikisha mambo matatu umeelewa. Hasira unaondoa, uvumilivu unakuwepo na upendo unakuwepo. Mwali wangu, mi kwenye ndoa nimeishi miaka 28, ila Mwenyezi Mungu ndio hakupenda kuishi mpaka leo miaka 50. Na mimi nakuomba mwali wangu uende ukazidishe miaka niliyoishi mie. Pili, upendo. Mimi na Mwaija tumeishi muda mchache sana, tumejuana tukiwa watu wazima, hatukujuana tukiwa watoto wadogo. Na ninapopendana na Mwaija nafikiri unaelewa. Siri yangu siri ya Mwaija, siri yangu siri ya Mwaija. Na siri ya Mwaija hujawahi kuisikia mama Zai kaitoa nje. Na ninachokuomba na wewe, siri yako usimpe jirani yako, siri yako tafuta rafiki yako utakayemuona kwamba siri hii nikimpa rafiki yangu haitatoka nje ya ndoa yangu. Pili, punguza marafiki, twende jembe. Halima, leo kuna kitchen party. Halima, leo twende.
Mimi akitaka namwambia twende, akitoka tukifika mbele na nimesahau funguo zangu naenda nyumbani kwake na date na mume wake.
Ni hayo shoga yangu, sina mengi. Namshukrani.
Vigelegele kwake. Basi mama nataka kumwambia kwa watu. Asante sana. Namuomba somo yake mwingine, somo Kijoli, uje utumalizie.
Wapi DJ kwenye deki? Mengi tumeongea, sina lazima kuongea maneno mengi sana, nadhani niliokuambia ndani yanatosha.
Ongea hata kidogo, mimi nadhani sijayasikia. Na nataka pia hapa kidogo niyapate pate ya ndani nitapata.
Halima mwali wangu,
Tusikilizane jamani,
wanasema agwiraya kagwira nicheni mzuzue.
maana yake
Maana yake anayeshika ameshika, anayeacha huo ni upumbavu wake. Kwa hiyo naomba ukakae kwa mumeo kwa shida na raha, ukavumilie kama ninavyovumilia mimi. Habari za
kwa wewe Kijoli. Haya. Mpigi vigelegele jamani, na majivunia. Kamfuata Joha akakwambia mambo mengine. Mimi unaniona jinsi nilivyo. Uongo uongo. Mimi ndo kawaida yangu hii. Nikiamua kuvaa nguo ndefu ukiniambia nakuuliza leo nataka nivae nguo fulani. Ukiniambia vaa usivae sawa. Sasa nikija kukufuata mume wako akaona mambo haya, sidhani kama ataniacha. Lazima atakuwa na mimi. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, watu wanasema ni uvumilivu. Ndoa ni uvumilivu kama alivyovumilia Mama Kalikwela. Lakini pia vile vile ndoa ni ya watu wawili. Ndoa sio ya watu 200. Ndoa sio ya wazazi, sijui baba upande wa mume, wala ndoa sio ya upande wa mke.
Wengi wanasemaga oh, ukigombana na mtu sijui nenda kwa wazazi wake, sijui wazazi wake ukifika waambie watamkanya mtoto wao. Huo ni uongo. Unasemaje wewe Bonge? Unaona kwamba eti ukienda huko sijui wazazi watamwambia mtoto wao, hicho ni kitu ambacho ni cha uongo. Wale ni wazazi wake tu, hawawezi wakamchukia mtoto wao kila siku ukawapelekea wewe mashtaka wakakupenda wewe. Ni uongo. Uongo, uongo. Watakusikiliza siku ya kwanza, watakusikiliza siku ya pili na ya tatu, ya nne, ya tano. Unaye kila siku mashtaka analeta yeye, mbona kwa watu sikii mtoto wetu kaenda? Utaonekana wewe mbaya. Cha muhimu, umegombana na mume wako, serikali ya ndoa yako ni wewe na mume wako, sio kila siku mtanuniana. Kuna kesho na kesho kutwa mtachekeana. Siku ya kucheka baby boo honey bye sio nini na nini, ndo hapo mwambie mume wangu, kuna siku fulani ulinifanyia hivi. Hata yeye mwenyewe ataona kweli imekuwa hivi na atayasuluhisha, ataisha. Lakini kwenda kuambia ambia watu ndo nakwambia babu naye kakuchosha, beba mizigo yako uondoke. Mtu mwenyewe una kazi, atasikubabaishe. Kazi zinatuzuzua. Kazi ni nzuri, lakini pia kazi zinatuzuzua. Mwanamke akishajiona ana kazi, anajua mwanaume hawezi kumbabaisha kitu. Kwa hiyo utakapokwenda kwa mashoga zako, si una kazi unaingiza mshahara, utapanga chumba chako miezi 6, godoro lako chini, maisha yanaenda na wewe utayakubali. Akili kichwani mwako. Na usiache kazi mume wako amekuta ana kazi. Akikwambia acha kazi, mwambie ehe baba, familia yako wengi, mshahara wako mdogo, unavoniachia 5,000, kesho akija kukuta chakula cha mchana hamna, waseme mimi mchoyo. Babu hapana, mweleze kwa mahaba mazuri, yeye mwenyewe ataelewa. Na ukipata mshahara muoneshe, ajue umeupata kiasi gani, sio uwe mchoyo, au sio? Nimemaliza kwangu ni hayo tu. Kinitaka sana wa mtu simtaki, akinitaka hata simuachi, mguu wangu unaruhusu kumbeba yoyote yule. Anayejisikia anataka kumuoa basi kakataa. Tuje tumpe mkono wa pongezi. Shuka chini studio.